Yes, very good morning to you. Yes, guys, God bless you. A very good morning to you all. Mungu awabariki sana popote pale mlipo. Ni asubuhi nyingine tena, asubuhi ya Jumatatu ambayo Mungu ametupa neema ya kuweza kukutana tena. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Shalom, shalom, shalom. Yes, good morning, good morning, good morning. Nina imani kabisa kwamba mmeamka salama na Mungu anawapigania. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kukuona hapa asubuhi ya leo. Niko na imani pia kwamba wengi wenu eiza mko makazini, mnaendelea na shughuli zenu za kawaida. Yes, ninambariki Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya kila mmoja. Mungu akubariki sana. Kama umeanza kunifuatilia, tafadhali unaweza ukaniambia uko wapi na nisaidie pia kushare na wengine, waambie kwamba niko live na ninahitaji kuzungumza na mtu asubuhi ya leo. Jambo la kwanza ambalo nitataka kuzungumza na wewe asubuhi ya leo ni concerning yale maono ambayo nimekuwa nayo usiku wa leo. Nitataka kuzungumza juu ya hilo, alafu pia nitakubariki. Mungu akubariki sana. Dodoma, Mary Kimambo, Mungu akubariki sana Mary Kimambo kutoka Dodoma. Yes, God bless you. Kutoka kama umeanza kunifuatilia, tafadhali niambie unanifuatilia kutoka wapi. Dar es Salaam, Caroline Kombe, Mungu akubariki sana. Zanzibar Happy, Mungu akubariki sana. Yes, Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Meatu Simiyu, Mungu akubariki sana kutoka Simiyu. Heaven Light, Mungu akubariki sana my daughter, God bless you, God bless you. Dar es Salaam, Mungu akubariki. Peti, Mungu akubariki Dar es Salaam. Yes, hebu nisaidie pia kushare na wengine asubuhi ya leo, tuzungumze mambo mawili matatu ambayo yanaweza yakakusaidia tena. Na pamoja kwamba uko kazini na imani pia unaweza ukanifuatilia. Kama pia unanipata vizuri, kwa sababu nina shaka na network inaweza ikawa haiko sawa. Mara nyingi hapa network inakuwa iko chini sana. Kwa kama unanipata vizuri, Arusha, Mungu akubariki sana. Jana tulikuwa na semina nzuri mno Arusha. Jana tulikuwa na semina nzuri sana Arusha. Neilizi Arusha, Mungu akubariki sana. Yes, trust me, kama uko Arusha na ulikosa semina ya jana, ulikosa kitu kikubwa sana. At the first time Mungu alizungumza kitu kikubwa sana na watu wa Arusha. I was about to talk kuhusu lile jambo la kuhusu lile swala la madai, lakini nikashangaa kile kitu ambacho Mungu alibadilika na akaanza kuzungumza. Yale mafunuo ya jana kwa watu wa Arusha haikuwa ni ya kawaida. Sijui kama kuna mtu wa Arusha alikuwa yuko hapa, alikuwa Arusha jana. Yes, it was too much for me. Ilikuwa ni too much for me. Nilijaribu pia kuwaeleza namna nisoma, nilijikuta kwenye ile Ayubu 38 I think, tukaanza pale, nikajaribu kueleza namna ambavyo ulimwengu wa roho unafanya kazi. Then nikajikuta Roho amenirudisha tena kwa hili jambo ambalo nataka nilizungumze leo asubuhi ya leo. Nikajikuta tena nazungumza hili jambo ambalo nataka. Watu wa Mungu, kuna kitu ambacho nilikianzisha Dar es Salaam kwenye semina iliyopita, nikakiita ni watoto ambao sio wa kawaida. Ninaposema ni watoto ambao sio wa kawaida, manake ujio wao hapa duniani was not normal. Hao watoto hawakuja hapa duniani kwa ajili ya makusudi ya kawaida. Makusudi yao yalikuwa sio ya kawaida. Hawa watu ni kama wamebeba vitu vikubwa. Hawa watu wamebeba makusudi makubwa. Wana potential kubwa, wana ability kubwa, wana nyota kubwa, wana maisha makubwa. Mara nyingi hawa watu huwa ninawaita ni leaders, ni viongozi. Na spiritual, unapopewa kazi ya uongozi, uwe na uhakika kwamba you must be a different person. Ni tofauti sana na mtu ambaye Ana majukumu ya kuongoza mtu mmoja, lakini mtu ambaye ana majukumu ya kuongoza familia, all of your family are depending on you. Mtu ambaye ana majukumu ya kuongoza taifa, mtu ambaye ana majukumu ya kuongoza society, mtu ambaye ana majukumu ya kuongoza nations, mataifa, huyo mtu atakuwa sio mtu wa kawaida. Na trust me, kuna watu ambao they don't know how much dependable are they. Hawaelewi ni kiasi gani watu wengine wanawategemea na wamekuwa wakijidharau. Watu wa Mungu, kuna kitu ambacho kinanishangaza. Kuna kitu ambacho kinanishangaza. Kwa mfano, ukiwa umefungwa kamba kwenye miguu yako, alafu ukafungiwa eneo moja, alafu ukawa kuna vitu unavipata pale. Kwa mfano ukawa umepata ndoa, umepata kazi, una kamshahara kako kadogo, maisha sio mabaya kihivyo, utarizika tu kwa sababu you think kwamba unaona kwamba vile vitu vinakuja pale pale ulikofungiwa. Sijui kama kuna mtu ameelewa huu mfano. Huwa napenda kuzungumza sana kwa mfano. Imagine nina mbuzi wangu, wale wanaofahamu mbuzi au tuseme ng'ombe. Nina ng'ombe wangu. Yule ng'ombe nikawa nimemfunga kwenye zizi. By the way, huyu ng'ombe hakuwa anapaswa awe anafungwa kwenye zizi. Maisha yake angestawi zaidi kama angetoka nje ya zizi. Lakini nikawa namfunga kwenye zizi, nampatia majani, nampatia malki ile chumvi chumvi anakula, anapata maji kila siku, anaoshwa, zizi linaoshwa, anahudumiwa kila siku akiwa ndani ya lile zizi. Huyu ng'ombe anaweza akarizika na yale maisha ya kuwa ndani ya zizi mpaka siku atakapotolewa ndani ya zizi, alafu akafunguliwa ile kamba akawa free. Atakapokuwa free akatoka huko nje akaona, kumbe kuna majani mengi, ukiwa huku nje unaweza ukaenda umbali zaidi, unaweza ukaona vitu vingine zaidi ya vile nilivyokuwa naviona kwenye zizi. Huyu ng'ombe siku zote akiwa kwenye zizi anaweza akarizika na yale maisha ambayo anayo ndani ya zizi. Kumbe hakuwa ameletwa kwa lengo la kuishi kwenye zizi. Na ndio kitu kinachoendelea kwa watu wengi, watu wa Mungu. Watu wengi wana maisha makubwa sana. I'm telling you. Watu wengi wana maisha makubwa sana, lakini wamerizika na vitu vichache, just a little life ambayo wanayo, wanavyovipata. Mtu ana kabiashara kamoja, hakaendi hata sana, amerizika. Mtu ana kandoa, ana watoto wawili watatu, ana mume ambaye hata ariziki naye hivyo, lakini amefika tu sehemu kwamba amerizika. Watu wa Mungu, haya maisha ya kufungwa kamba eneo moja yataua zile potential tulizokuja nazo kama watu hawatataka kufikiri nje ya boksi. Iko hivyo watu wa Mungu. Kuna uwezekano ukawa unarizika na kamshahara ka shilingi 100,000, 200,000, 300,000, milioni, milioni 2 unako kapata leo, ukarizika kabisa na maisha yakaishia hapo. Lakini ukakuta huyo mtu aliyekuajiri wewe ndio ungepaswa uwe mwajiri wake leo. Na ndipo lile andiko linatimia kwamba nimeona watumwa wakiwa wamepanda farasi na wafalme wakiwa wanatembea kwa mguu, ikiashiria kwamba ni exchanges of life, maisha ya watu wamebadilishwa. Watu wa Mungu, watu wengi waliozaliwa na maisha ambayo sio ya kwao. Hakuna watu wengi waliozaliwa na maisha makubwa. Hakuna mtu amewahi kuishi maisha yake hata theluthi. Hakuna mtu ameweza kuishi hata maisha yake robo ya maisha yake. Watu wengi wana maisha makubwa. Watu wengi ni watoto waliokuja hapa duniani na vitu vikubwa, lakini maisha wanayoyaishi leo sio ya kwao hata kidogo. You can just imagine hili kwa kuangalia huko nje. You can just imagine hili kwa kuangalia wale wanaokuzunguka. Alafu utakapoangalia ukapiga mahesabu, are this are their life? Haya ndiyo maisha yao. Je, ni nini kilitokea kwa wao mpaka wakawa na maisha haya? Na ndio tunapata kitu tunachokiita an ordinary child. Hawa ni wale watoto waliokuja duniani na vitu vikubwa. Nikisema vikubwa, watu wa Mungu, kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya na watu, masikio ya watu yakawasha. Kuna vitu unaweza ukavifanya watu wakasikia wakafunga midomo. Yes, kuna watoto waliokuja hapa duniani hivyo. Alafu jambo nililolisema asubuhi ni hili.
Watu hawa ambao wamekuja na special life, ambao wamekuja na maisha ya utofauti, wamekuja na maisha ya pekee, wamekuja na makusudi ya kipekee, purpose za kipekee, wamekuja na potential za kipekee. Kuna namna ambavyo shetani anaweza akawafanya, nisikilize, kuna namna ambavyo shetani anaweza akawafanya, akawatwist. Nisikilizeni watu wa Mungu, hawa watu kuna namna ambavyo shetani anaweza akawafanya, akawatwist, wakafika mahali wao wakajiona sio kitu wala sio lolote, hata kwenye jamii, hata kwenye familia, hata kwenye taifa, hawa watu wakaonekana sio. Kuna namna ambavyo shetani anaweza akawa discourage. Kwa mfano, unaweza ukakutana na binti, he was born to be a great, he was born to be a leader, he was born to be a star, he was born to be a celebrity. Lakini huyu binti ambaye kwenye ulimwengu wa roho unamsoma ukaona kabisa he was born to be a leader, he was born to be a star, she's a potential. At that time amesha mess up na maisha yake, maybe ameshazaa na wanaume watatu tofauti tofauti, hana kazi, amejikuta ni mama wa nyumbani, maisha yake ni sifuri kabisa, hana nyuma wala mbele tena. Now they don't know. Yani the devil is a liar. Ana namna ya kumess up na hao watu. I'm telling you, watu wengi ambao leo they are living a shameful life. Watu wa Mungu, are you hearing what am I saying? Watu wengi leo ambao they are living a shameful life, hao watu I suggest to you kwamba they have a great life. Kuna namna ambavyo shetani ata mess up with their life. There is a way. Na kama watu wa Mungu care haitachukuliwa, kama uangalifu hautachukuliwa, we will end up losing these people. We will end up having these people living around the world has nothing to show. Hawana kitu chochote cha kuonyesha kabisa. It is very painful pale ambapo utakutana na mtu ambaye kwenye ulimwengu wa roho unamuona yeye ni bilionea mkubwa. Alafu huyo bilionea mkubwa unayemuona kwenye ulimwengu wa roho, now he is 45 and his life, yani hana tena hata ile akili, hana tena hana hata ule ufahamu wa kutafuta hela. Alisha give up kwa sababu challenge alizokutana nazo kwenye maisha zilimsababisha kuamini kwamba he is nothing. Watu wa Mungu, there is a woman, there is a man ambao wao waliletwa hapa duniani maisha yao kuwa na ndoa za mfano. Their marriage zilikuwa zinapaswa ziwe ni lead up marriage, ndoa za kuigwa. Manake Mungu aliwaleta watu kwa purpose ya ndoa tu. They know, yani wamepewa zile skillful za marriage, wamepewa zile skillful za family. They know how to handle family, they know how to handle marriage. But right now swala la ndoa kwa limekuwa ni zero, zero at all, zero at all. And they are sitting down. They are there. Even their leader, their spiritual leader, they don't have the way of helping them. While I'm talking this, watu wa Mungu, nikiweza kurecall nilipotoka, maisha niliyopitia tangu utoto. Watu wa Mungu, kama neema ya ukombozi haikunipata, hakuna namna ningeweza nikasimama nikawa kama icon kwenye jamii leo. There is no way out. There is no way out. Now that's why nimetangulia kusema watu wa Mungu, kuna watu ambao walizaliwa kuwa star. They are great star. Lakini tukicheza mpaka watakapokufa, star yao haitakaonekane. Kuna wakulima wakubwa, yani ni great, hao ni nations. Hao ni wakulima wa kimataifa. Lakini mpaka watakapokufa, kama hawatasaidiwa, hakuna kitu watakachokifanya. Kuna wafanyabiashara wakubwa, kuna madaktari wakubwa, kuna waimbaji wakubwa, kuna watumishi wakubwa. Lakini tukicheza mpaka watakapokufa, hakuna kitu watakachokifanya. Na hii inanikumbusha andiko moja ambalo mimi nikilisoma huwa linanifanya nilie sana.
Maandiko yanatuambia siku moja Eliya alimlilia Mungu akasema, nimebaki mimi peke yangu tu, nina wivu wa Mungu, mimi peke yangu nabii wa kweli niliyebaki. Mungu anamwambia nina watu wa Baali. Jambo la kushangaza, Mungu anasema ana manabii 700 kama Eliya ambao hawajapiga magoti kwa Baali. Manake Mungu anataka kumwambia kufanya kazi kama ya kwako, ambao quality yao, uwezo wao, level yao, kiwango chao ni kama cha kwako. Mungu anasema wako 700, lakini hatujawahi kuona mahali popote hao manabii wamefanya kazi. Hao 700 ambao Mungu aliwazungumza, hatujawahi kuona mahali popote wamefanya kazi. Hatujawahi kuona kitabu chao, hatujawahi kuona historia yao. Manake historia yao iliishia tu Mungu kusema nina 700, lakini hatujui historia yao. Hii ni kukuonyesha namna ambavyo shetani ana uwezo wa kuwa silence watu wenye vitu vikubwa. Watu wa Mungu, my heart is bleeding. I have a burden. Listening, I have a burden. Nina mzigo mkubwa mno juu ya hao watu ambao nimewaita ni an ordinary child. Nina mzigo mkubwa sana juu ya hawa watoto, hawa watu. Hawa ni wale watu waliozaliwa na vitu vikubwa. Watu wa Mungu, mind you, nilishakwambia siku ulipokuja hapa duniani, sio tu kwamba ni mtoto wa kawaida alizaliwa. The moment ulipozaliwa ni mama yako alishirikiana na mbingu kuzaa kusudi la Mungu hapa duniani. Ile ni divine purpose ililetwa hapa duniani. Sasa what was your divine purpose? Watu wa Mungu, hakuna kitu kinauma, nisikilizeni. Niliwaambia watu wale ambao wako kwenye ile grupu la maombi juzi, nikawaambia hivi, hakuna kitu kitakachouma kama pale ambapo if you are firstborn, kama wewe ni firstborn kwenu, inaweza ikawa ni firstborn wa namba, manake ulipewa hiyo namba kiroho, ulipewa hiyo namba, ulizaliwa wa kwanza kule kwenu kwa namna ya kawaida, wewe ni mzaliwa wa kwanza, au ni firstborn kwa namna ya kiroho, ulipewa kiroho. Hakuna kitu kitauma kama kuwa firstborn alafu haujitambui, kwa sababu automatical firstborn wanakuja na majukumu yao. Is where unaona kama all family are relying on you, are depending on you. Majukumu yote ya kifamilia yanakutegemea, then you cannot sleep. Alafu shetani akishajua kwamba you are a firstborn, una majukumu ya kuisaidia hiyo familia, una majukumu ya kusaidia watoto wako, akishalielewa hilo, ana namna ya kukupiga tu. Guys, I wish mtu mmoja aelewe kile kitu ambacho ninakielewa na kile ninachokiona. I wish mtu mmoja aelewe kile kitu ninachokiona au kile kitu ninachokisikia. There is no way out, watu wa Mungu. Hakuna namna tunaweza tukakubaliana tena na maisha tulionayo unless useme kwamba nimeridhika na maisha nilionayo. Watu wa Mungu, ninafahamu watu wengi. I know one ladies. Nilikaa nikafikiri sana. Ninamfahamu dada mmoja wakati nimekutana naye wakati naanza huduma. Huyu dada ni wa Arusha. Wakati nimekutana na huyu dada wakati naanza huduma, alikuwa ni mwalimu, nikaona changamoto zake, nikaona akili yake, nikaona uwezo wake, nikaona juhudi zake za kupambana. Yaani pamoja na kwamba ameolewa na mwanaume ambaye ni tajiri, lakini anafanya kazi ya ualimu. Huyu dada anapambana, ana kagari kake hajarizika, akaanza kufanya biashara za nje, mara amesafirisha asali imeenda nje, mara amefanya hiki, mara amefanya hiki, lakini mwisho wa siku hakujaribu kwenda, hakwenda mahali. Wewe fikiri tu dada aliyeolewa na tajiri, lakini bado unasikia amesafirisha asali kwenda nje. Asali ya karibu milioni 300 mwanamke. Alafu mwisho wa siku adui anampiga, anapata hasara ya kila kitu. Hii ni kukuambia huyu mtoto sio mtoto wa kawaida. I know many men. Alafu Mungu amenipa neema kukutana na watu. Nafahamu watoto wangu wengi sana wa Mwanza. When I look their life, kuna dada wengi sana wa Mwanza nawafahamu, nikiangalia maisha yake naona huyu dada sio mtu mwenye maisha ya kawaida. Huyu mtu sio mtu mwenye maisha ya kawaida. Lakini unaona amepigwa kwenye eneo la ndoa, amepigwa hapa, amepigwa kwenye uchumi, yuko tu na kazi yake, ameridhika. Inafika mahali anaridhika na yale maisha. I know nina wengi wa Dar es Salaam, Nina wengi wa Arusha. Nimetembea Tanzania, nafahamu Iringa. Ninafahamu watu wengi wanaonifuatilia walioko nje ya nchi, nikiwaangalia tu. Yaani kuna kitu watu wa Mungu, sisi watu wa kiroho tumepewa neema ya kudekodi. Kudekodi ni ule uwezo wa kutafsiri picha ya kitu unachokiona. Unakutana na mtu unamuona kabisa, unaweza ukaona uwezo wake, ukaona ability yake, ukaona potential yake, lakini unajua kabisa unachokiona sicho kilicho kwa uhalisi kwa namna ya mwilini. Na they are many. They are many. They are many. Watu wa Mungu, ungeniambia nitaje kwa majina. Yaani kuna nikifunga tu macho hivi, kuna majina yanakuja tete, ni vile tu siwezi nikazungumza, ni vile tu siwezi nikazungumza. Wale nao wafahamu tu ambao nimekutana nao, ni vile tu siwezi nikazungumza hadharani nikasema huyu wa Mwanza, huyu wa Mwanza, huyu wa Mwanza, huyu wa Mwanza. Arusha tuna huyu, tuna huyu, tuna huyu, tuna huyu. Dar es Salaam tuna huyu, tuna huyu, tuna huyu. Moshi tuna huyu, tuna huyu, tuna Iringa tuna huyu, tuna huyu, tuna Dar tuna huyu na huyu. Yaani kuna hao watu ambao ukiwaangalia you know, yani you know, you know. You know, you know. Watu wa Mungu, maandiko anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Watu wa Mungu, ifike mahali, moja kati ya kitu ambacho namuomba Mungu mwaka huu, kama ametupa nisikilize, kama ametupa neema, kama ametupa neema ya kwamba huu ni mwaka wa progress kwetu, ni mwaka wa kumove forward kwetu, moja kati ya watu ambao nitahakikisha nitamove nao ni hawa an ordinary child. Ni hawa watu ambao an ordinary child. I'm telling you. Ninasikia ndani yangu watu wa Mungu, na nauona huo mzigo, na naona kitakachotokea. Nasikia tu ndani yangu watu wa Mungu tufanye semina moja tu, ambayo hii semina itakuwa ni either ni ya uwanjani au ya ukumbini. Tukifanya hii semina tuhakikishe itakuwa ni live pia, maanake tutafanya semina ya uwanjani na either live. Yaani sijajua kama kuna mtu atanielewa ninachokizungumza. Na ninawasi watu wa Mungu, nisikizeni watu wa Mungu. Ninawaomba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ona hiki kitu Roho anataka kukifanya. Natamani tufanye semina moja ambayo itakuwa ni live, itakuwa ni uwanjani au ukumbini. Hii semina iwe ni ya live. Maanake tuende na live ili wale watu ambao hawataweza kufika ukumbini waje live. Tujaribu kuchambua hawa watoto ambao ninawaita ni an ordinary child. Ni kuonyeshe dalili zao. Dar es Salaam wanaelewa kwa sababu nilizungumza kidogo juu ya hawa watoto. Ni kuonyeshe dalili zao. Ni nini nitakuonyesha kuelewa kwamba wewe sio ordinary child. Ni kuonyeshe vile vitu vinavyokufunga. Alafu tufanye maombi ya deliverance. Alafu tuwe na maandalizi ya kutosha. Aidha tukishaamua tutafanya hii semina, tuwe na maandalizi ya kutosha ya mwezi mzima wa kufunga ili tutoke kwenye hili eneo. Tukishatoka tujue kile cha kufanya. I wish tufanye hili. I wish tufanye hili. Watu wa Mungu, I wish tufanye hili. Tunahitaji kuwakomboa watu. Watu wanahitaji kuwa free. Otherwise, iwe umeridhika na maisha ulionayo sasa. Otherwise, iwe umeridhika na maisha ulionayo sasa. No, no, no. Ifike mahali watu wa Mungu, yaani ifike mahali mtu aseme mwisho ni mwisho, sitaki tena haya maisha. Ifike mahali hivyo. Ifike mahali mtu aseme this is not my life at all. Ifike mahali mtu aseme this is not me. Ifike mahali mtu amwambie shetani ni mwisho wa uongo wako kwenye maisha yangu. This is not me at all. Na shetani ana namna ya kuwataki hao watoto wakiwa tumboni au siku waliozaliwa au wakiwa wanakuwa. I will show you. I will show you. Guys, when I look at people, Lady Magari nitakuzungumzia Lady Magari, nakufikiria sana. The moment I met you, kuna kitu bado kina click ya kwenye akili yangu, kwa sababu the person I saw in spirit sio the person I saw in physical. Kwa hiyo unaposema hakika is not me for sure, you know, unajua unachokizungumza Lady Magari, you know. Yaani kuna watu ukijiangalia tu huku ndani hivi, nilishasema hivi watu wa Mungu, watu wa Dar es Salaam wanaweza wakanielewa. Hivi haijawahi kufika mahali umekaa tuko ndani kwenye chumba chako mwenyewe, aidha kwenye chumba cha kupanga, kwenye rumu yako, ukaanza kulia tu, na kinachokuliza sio unalilia mwanamke, sio unalilia mwanaume, sio unalilia kupata mtoto, sio unalilia pesa, ni kwa sababu yani imefika mahali unaona haya maisha sio ya kwangu, mwisho haya maisha ni lini? Watu wa Mungu, sijui kama kuna mtu ananielewa. Haijawahi kufika tu mahali uko ndani ukajikuta tu ni unalia, unakuwa kama unachanganyikiwa, unasema haya maisha sio ya kwangu, sio mimi. Yani uli kupata uli kwa sababu una mume, uli kwa sababu una mtoto, uli kwa sababu yani kuna namna ambapo umejitafakari ukaona haya maisha ninayoyaishi sio mimi. Nisikilizeni watu wa Mungu, vijana wa Kiafrika, nisikilizeni. Kama hatutafika mahali watu wawe na uchungu wa maisha walionayo, kama itafika mahali tulie na maisha tulionayo, yani ujifikirie. Shida ni kwamba huwa najiuliza, yes daddy, I can cry a lot. Kuna wakati unachoka ndani. Yes. Watu wa Mungu, hebu nisikilizeni. Kuna wakati ifike mahali uelewe kabisa kwamba hakuna mtu atayasaidia maisha yako mpaka uyasaidie mwenyewe. Hakuna mtu atasimama na kuyasaidia maisha yako. Watu wa Mungu, maandiko yanatuambia Yakobo, he was blessed person, na alikuwa na kila kitu. Lakini unaona baada ya kukaa mahali na kujitafakari akasema this is not my life. Akaenda akalia, anapambana na malaika, anamwambia yes, umesema nimebarikiwa, lakini this is not blessing. I need blessings. How painful, nisikilizeni watu wa Mungu, how painful pale ambapo kuna historia moja sitataka kuizungumza kwa sababu iko kuna historia moja sitataka kuizungumza kwa sababu iko public na watu wengi wanaifahamu. How painful utakapojiangalia unaona wenzako uliosoma nao wote wana kazi, wana ndoa zao, wana nyumba, wana mafanikio, alafu wewe you are still struggling. Sijasema ujifananishe nao au ung'ang'ane kuwa kama wao, lakini jaribu kupiga picha hiyo tu. Kwa nini sitaki ujifananishe nao? Ni kwa sababu kila mtu ana neema yake. Lakini hata kama kila mtu ana neema yake, isifike mahali useme eti okay, kila mtu ana neema yake, mimi nimeridhika na maisha yangu. No, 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 no. No, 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 no. Big no. I am here to tell you this morning, that is not your life. That is not your life. Guys, tuache kulilia ndoa. Na sasa shida itatokea kwamba kama hautajitambua, nisikilizeni watu wa Mungu, shida itatokea kama hutajitambua kama mwanamke, men will use you. Na kama hutajitambua kama mwanaume, utajikuta unaenda kutembea na majimama huko ili wakuendeshee maisha. Ndio maisha watu vijana wengi wanaoishi leo. Mwanamke kwa sababu amekataa kujitambua, yeye anaamua kudanga, mwanaume anamtumia anavyotaka. Watu wa Mungu, mi huwa nawaambia wanawake hivi, unajisikiaje pale ambapo unaona unalilia mwanaume kwa sababu umeshindwa kuendesha maisha, kwa sababu unajua kwamba akiniacha nitashindwa kuendesha maisha? How do you feel? Kwa sababu nje ya loneliness, wanawake wengi wanaolilia kuolewa leo ni kwa sababu wanashindwa kuendesha maisha yenyewe. Mimi sijui kama kuna mtu ananielewa. Mimi sijui kama kuna mtu ananielewa. We need to do something about this, watu wa Mungu. We really need to do something concerning this. We need to do something concerning this. Watu wa Mungu, ilikuwa inafika mahali, nisikilize, ilikuwa inafika mahali Ilikuwa inafika mahali najifungia ndani, nalia tu, nalia tu, yani nalia. Sijui tena hata nini kinacho, nalia tu. Yaani kijiangalia sijielewi tena. Ninalia kwa sababu maisha yangu yamekuwa mess up. Na kama hujawahi kufanya starehe zote hutaelewa kitu ninachokizungumza. Mimi nimefanya starehe zote. Mimi hakuna disco ambayo sikupita. Nilishawaambia disco zote za East Africa unazozifahamu nilipita. Kama ni uhuni nimefanya sana. Nilishatembea na wanawake wa kila aina. The moment nilipokuja kurealize kwamba maisha sio disco, maisha sio wanawake. Moja kati ya vitu ambavyo sijawahi kufanya kwenye maisha yangu ni pombe, sijawahi kutumia kabisa. Sigara sijawahi kuvuta kabisa, bangi sijawahi kufanya kabisa. Lakini starehe zote nilishafanya. Lakini inafika point, watu wa Mungu, unapokuwa na uelewa, Mungu anapokupa akili, unaelewa what I need is not sexy. What I need is not party. Asikuitwa hapa duniani kufanya sex na kupati tu. Alafu utapata maumivu pale ambapo you can look back, ukaangalia familia yako. Ukaangalia familia yako ukajikuta either kama utafanya kitu hiyo familia itaenda mbali. Ukaangalia watu wengine wanaokuzunguka, the society, the family, the generation, ukaona kuna kitu nahitaji kufanya kwenye hii generation, then utasema sex is nothing, I don't need sex. Utasema then marriage is nothing, I don't need marriage. Watu wa Mungu, sex na party waachie watoto wa miaka 25, waachie watoto wa miaka 20. Mimi niliwahi kuwa na mahusiano na dada mmoja, I never call her at all. Sikilize, I never call her at all. Akaanza kunigombeza, ni mahusiano gani haya? Hatuongee. Nikamwambia kuna wakati mwingine relationship hata ukumbuki. Yaani ukishakuwa na akili hata ukumbuki kwamba nina mwanamke wa kumpigia simu. Sio kwamba I don't love her, I love her. Lakini najua as long as mimi ni trustful na yeye ni faithful, najua tu yale mahusiano yapo. Kuna vitu vinanikuna kichwa, vinaniwasha kichwa. Huo muda umekula, umeenda, umefanya hiki, unaupata wapi? Wakati umeshajijua wewe you are not an ordinary child. You are not an ordinary person. Where did you get that time? Wakati umeshajijua kama nikimess up na maisha yangu tena, chance pekee niliyopewa ni hii. Where did you get that time? Kuna wakati nasema then acha niachane na vitu vyote alafu nianze kujitafuta mimi. Alafu hivyo vingine vitakuja kufollow up vyenyewe. Are you hearing what am I saying, watu wa Mungu? Eti nijikute naamka asubuhi naweza kupata 10,000, naweza kupata 20,000. Watu wa Mungu, that is a life you are called for. Is that a life you are called for? Eti unafika watu wa Mungu, nilishamwambia kuna mtumishi mmoja angekuwa hapa angekwambia, mtumishi Neema, kama mtumishi Neema yuko hapa. Mtumishi Neema nilimwambia hivi, watu wa Mungu, if we are struggling of living, kama bado mawazo yetu ni juu ya kula, ni juu ya kulipa kodi, ni juu ya kulipa umeme, yani bado ndio vitu unang'ang'ana, umeme utakuwaje, kodi itakuwaje, kama ni bado ni vitu ambavyo tunang'ang'ana leo as vijana wa taifa, then bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Wewe unawaza yani struggling yetu. Okay, kama sasa hivi bado hapa tulipo tunang'ang'ana, ada itakuwaje? Chakula kitakuwaje? Malazi yatakuwaje? Kodi itakuwaje? Umeme utakuwaje? Maji itakuwaje? Watu wa Mungu, je, hivi hawa
Dogo Toyo.
watu walioko nyuma yetu wanaotutegemea itakuwaje? Kuna watu wengine hawataendesha maisha yao mpaka wewe utakapojitambua. Kuna watu wengine hawatafika kwenye hatima zao mpaka wewe utakapofika kwenye hatima yako. I'm telling you. Kwenye ulimwengu wa roho inasomeka wewe ni mtu mwenye likiwanda fulani likubwa.
Hilo likiwanda likubwa linapaswa liajiri watu. Sasa bado struggling yako mpaka sasa hivi ni hela ya kula, ni pesa ya kula wewe. Hao watu ambao walikuwa wanapaswa waajiriwe na kiwanda chako watakaa wafike kwenye hatima zao kweli? Watu wa Mungu, niombe, hebu tusimame tu kama huduma. Hebu tusimame tena kama huduma, tufanye semina ya siku. Naomba tu ya siku moja, nipeni semina ya siku moja tu. Mimi naomba nipeni semina ya siku moja tu ambayo itakuwa ni live na ukumbini au uwanjani. Nipeni semina ya siku moja tu. Tuzungumze kitu, tufanye maombi, alafu tuone Mungu atafanya nini. Nipeni hiyo semina ya siku moja tu. That was my advice. Si kama umenisikia mtu wa Mungu ninachokizungumza. Kuna mtu amenisikia na amenielewa ninachokizungumza na anasema nahitaji kubadilika sasa. Si kama kuna mtu ananisikia watu wa Mungu anasema nahitaji kubadilika, nina uchungu na maisha yangu. Unanisikia nilichokizungumza watu wa Mungu? Si kama umenisikia mtu wa Mungu nilichokizungumza. Tusikubali watu wa Mungu shida ya maisha ni hii. Ukiyahurumia maisha, maisha yana namna ya kuwa katili kwako yenyewe. Yaani wewe ukiyahurumia maisha, maisha yana namna ya kuwa katili kwako yenyewe. Na ukiwa katili kwa maisha, yana namna ya kukuhurumia. Yaani nikiona tu picha za watu wote, nikiona tu majina ya watu wanao comment hapa, ni watu ninaowafahamu na ninajua. Yaani alafu kuna wakati nakaa, mnanipaga mzigo mkubwa sana. Nikimwangalia Beatrice, nikimwangalia Lady Magari, nikimwangalia Entertainment Kids, yani ni watu ambao nawafahamu. Sasa kuna wakati najiuliza hawa watu they know what are they carrying and what are they doing kufika juu ya kile kitu alichokibeba. Yaani karibu watu wote wanao comment hapa ni watu na nikimwangalia Mariam simfahamu kwa sura, lakini ninaona yani kuna wakati mwingine you don't see a person physical, lakini unajua alicho nacho. Sasa unajiuliza huyu mtu ni lini atafika? Watu wa Mungu, hakuna kitu kilichoniumiza. Nimalize na mfano huu, najua sikupaswa kuzungumza, lakini hakuna kitu kilichoniumiza kama nilipopata historia ya mtu mmoja. Huyu mtu mmoja ni mtu, huyu mtu niliyepata historia yake na baada ya kupata historia yake nilimfahamu. Ni mtu ambaye he was a great person. He have everything. Unaona uwezo wake, unaona utajiri wake, unaona kila kitu. Lakini mwisho wa siku he end up mtu ambaye alikuwa kama elephant, he end up like a sisimizi. Na ndio maana wakati mwingine wanasema maroho ni mabaya, watu wa Mungu. Huwa ninasema maroho ni mabaya. Mimi niombe tu. Niombe tu mpatieni semina moja, moja tu. Aidha tutaamua tutaifanyia Arusha, tutaifanyia Dar es Salaam au Mwanza. Ni moja tu. Baada ya Mungu kunisemesha sana juu ya hili jambo la hawa watoto ambao nimewaita ni an ordinary child. Nimewaza hivi watu wa Mungu, tufanye semina moja tu itakao cost milioni 15. Ukisikia milioni 15 ni a huge amount of money. Nisikilizeni. Ukisikia milioni 15 ni a huge amount of money. Kwa sababu kwa namba ni nyingi sana. Lakini milioni 15 ni pesa kidogo sana kwa watu wenye uelewa na kwa watu wengi. Kwa mfano tukiwa watu 1000, Kila mmoja akitoa tu 10,000 10,000, hiyo milioni 15 nahisi tunaweza tukaimaliza. Hebu mtu mmoja anipigie mahesabu ya 1,000 mara 10,000 10,000. Yeah. Mtu mmoja mwenye calculator nipigie 1,000 mara 10,000 10,000. Watu wa Mungu, tuondoe mindset pia umaskini. Mmoja kati ya kitu kinachotutafuna bara la Afrika, la Kiafrika ni umaskini. Na kwenye semina ya Dar es Salaam Jumapili hii nitazungumzia kwa nini watu wengi they will end up in poverty bado, especially in Africa. You see, ni milioni 10. Esther amesema 10,000 mara 1,000 ni milioni 10. 10,000 mara 1,000 ni milioni 10. Watu wengi pia hawajui. Most of us, we are seeking to be rich. But niliwahi kusema hivi na narudia tena. Sikutaka kuzungumza hili public, lakini narudia tena. Nisikilizeni watu wa Mungu. Na ukitoka hapa share ujumbe huu na watu. Hili jambo sikutaka kulizungumza public kwa sababu kuna vitu vingine hauhitaji kuvizungumza. Watu wa Mungu, kufanya kazi ni laana. Nilishasema tena. Mtu yoyote anayefanya kazi ni laana. Hautaka uweze kufanya kazi uwe tajiri. Haitaka iwezekane ufanye kazi uwe tajiri. Kufanya kazi kulianza baada ya mwanadamu kuasi. Kwa jasho utakula, ile ilikuwa ni laana. Asiyefanya kazi na asile. Kazi ni kwa ajili ya kula. Utajiri ni roho. Mimi ni Mungu nikupae nguvu ya kupata utajiri. It is a spirit. And siku moja nilisema, ndio maana unaona shetani ameshawafundisha watu wa huko duniani. They know kwamba utajiri ni roho. Ndio maana unaona watu hawafanyi kazi yoyote ile, lakini they are rich. Sio kwamba hawafanyi kazi, kwamba sio eti utafanya kazi kwa jasho sana. No, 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 no. Watu wa Mungu, hakuna mtu aliwahi kufanya kazi akawa tajiri. I'm telling you. I'm telling you. Hiki sio kitu ningezungumza public. Sisemi usifanye kazi. Wewe fanya kazi kwa akili na uelewa. Usipofanya kazi ukiwa na akili, watu wa Mungu, miaka yako yote.
Dogo Toya.
Usipofanya kazi kwa uelewa, miaka yako yote utajikuta unafanya kazi, alafu unaenda up unaenda up, watu wa Mungu nisikilize. Mtu anayelipwa mshahara wa milioni 1, wale wenye experience na kazi au hata za serikalini. Ukifanya kazi, sijajua kwa huku Tanzania mtu ana retire akiwa na miaka mingapi. Nisikilizeni watu wa Mungu. No, no, angalia matajiri wote, hata mawaziri angalia, hawatakuambia they are very rich, lakini hawategemei zile pesa wanazolipwa. Angalia wabunge wetu wenyewe hawategemei pesa wanazolipwa kwa matajiri. Usisikilize hizo propaganda za watu. Nimesema mtu akifanya kazi huku kwetu Tanzania ana retire akiwa na miaka mingapi? Achana hata na Tanzania, kama huko nje ya nchi sehemu yote ile, niambie huko kwenu watu wana retire wakiwa na miaka mingapi? Huyu anasema 55 mpaka 60. Okay, 55 mpaka 60, jipatie kiinua mgongo chako, ni shilingi ngapi utapewa? Kwa kazi unayoifanya au mtu yote unayemfanya, kiinua mgongo chake ni shilingi ngapi utampa? Tuseme alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni nani, kiinua mgongo chake ni shilingi ngapi utampa? O, tuseme huyu mtu amefanya kazi hiyo miaka yote aliyofanya, kiinua mgongo chake ni shilingi ngapi utampa? Speak to me haraka haraka. Guys, kuna namna less than milioni 100. Na less than milioni 100, Lady Magari, huyo mtu tayari alikuwa anafanya kazi kubwa sana. Mtu ambaye atapata kiinua mgongo cha milioni 100 au kushuka chini, huyo mtu alikuwa anafanya kazi kubwa sana. Okay, sasa ujue shida ya sisi vijana wengi, kwa sababu hatujaweza kufikiri sana. Mtu wewe unaweza ukafikiri milioni 100, wewe unaweza ukafikiri milioni 100 ni nyingi sana.
Lakini let me tell you, milioni 100 sio pesa kwa mtu mwenye akili. Milioni 100 sio pesa kwa mtu mwenye akili. Alafu kumbuka hiyo milioni 100 unapewa wakati uwezo wako wote umeshakwisha, nguvu zako zimeshakwisha. Mtu wa miaka 50 mpaka 65 hana uwezo tena wa kufikiri. Bora ungempa kijana wa miaka 35 sasa hivi mwenye akili, nimesema mwenye akili. Ukimpa kijana mwenye akili sasa milioni 100, hiyo kama ana akili, na akili huwa ni akili kweli. Ukisikia mtu anakuambia huyu ni kichwa, ndio huyo namzungumzia. Ukimpa kijana mwenye akili sasa hivi milioni 100, huyo kijana ana uwezo wa kuizalisha hiyo milioni 100 na ikampatia utajiri. Sasa hata utuseme ukipewa milioni 100, unakuta mtu hajajenga. Wengi wanahisia ngoja nijenge nyumba yangu ya kustaafu, anajenga nyumba. Unafikiri nyumba ya milioni 100 unajenga nini? For your information, milioni 100, mimi kwa experience yangu nilionayo, milioni 100 ukitaka kujenga nyumba ya standard, sio ya standard sana. Ukitaka kujenga nyumba ya standard labda yenye room tatu ambazo zitakuwa ni room tatu ambazo zitakuwa ni master ndani, zitakuwa na hiyo nyumba itakuwa na hiyo nyumba labda itakuwa na hiyo nyumba labda itakuwa na tuseme itakuwa na nini tunasema na dining, itakuwa na zile vile vitu vya muhimu huko ndani. Hiyo nyumba ili ikamilike si chini ya milioni 70 mpaka 80. Nimesema ni room tatu ambao sasa utasema aha, hii nyumba ni ya kwangu ya kustafia. Kwenye milioni 100, kwenye milioni 100 ukatoa hapo milioni 70, 80 na baki shilingi ngapi? Alafu hiyo nyumba ya milioni 70 haina furniture huko ndani. Haya, ukitaka kuweka furniture standard, labda tuseme umeweka furniture ya milioni 70, milioni 20, you are finish, huna kitu. Ndio tunakuta mtu amestaafu, amerudi nyumbani, hana kitu chochote kile, maisha yake yameisha, unajikuta, angalia wastaafu wengi, mimi sitaki kuwataja. Angalia wastaafu wengi unaowafahamu, wanarudi hawana kitu. Maisha yao yanakuwa magumu. Then ndio maisha ulioitwa, ndio maisha ulioitiwa, ndio maisha ulioitiwa ya kuja kuishi hapa duniani. Nisikilizeni watu wa Mungu. Ndio maisha ulioishiwa ya kuja kufanya kazi miaka 45, kazi ya tabu na uchungu. Unafanya miaka 45 kazi ya tabu na uchungu. Kama ni mwanaume, kama ni mwanamke umefanya kazi miaka 45, kwanza mpaka kuja kupata hiyo kazi na kustruggle kuipata na kuendelea kustruggle kuhakikisha pesa zako zinakuja, unazipata, wanaume hawajatembea na wao wa kutosha. Nisikilizeni, I am not feared of anything. Manake mpaka kama wewe ni mwanamke mpaka uje upate hiyo kazi, alafu mshahara wako uendelee kuingia na poshoposho ziendelee kuingia, lazima ujikute umetembea na wanaume wa kutosha. This is the world we have. Lazima ukute wanaume umetembea nao wa kutosha. Sasa my Lord, my Lord, my Lord. Somebody say, Lord have mercy on me. Mtu mmoja apige kelele aseme, Mungu nipatie maisha yangu, nimechoka. I don't know if people will understand this. When are we going to change our mindset? When? Guys, when are we going to change our mindset? Ni lini nitafika tu mahali ugaregare huko ndani useme hata sitaki tena, hata ili kazi sifanyi tena, hata sitaki tena, ugaregare huko chini useme Mungu kama utanipa maisha yangu basi. When are you going to do that? When I look at a person like Epi Thomas, ninalia kwa sababu I can see his ability, her ability, I can see her potential. Then watu wa Mungu, kuna kitu kama hatutaambiwa ukweli. Our time is number, our time, muda wetu umehesabiwa. Muda tunaupoteza, muda unahesabiwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu nisikilizeni, muda unahesabiwa, tunapoteza muda. Hatuna muda wa kuhesabu, wa kupoteza tena. Ayubu anasema tufundishe kuhesabu siku zetu. We don't have that time. People of God, hear what is the Spirit of the Lord saying. We don't have that time.
Wewe nisikilize, wewe utalala tu usiku, utaamka asubuhi. Au usiku itaenda mchana, utaenda kulala tena, asubuhi kutakucha. You are wasting your time. I am crying, I am bleeding inside me. You are wasting your time. Juzi iliisha kama jana, leo inaisha kama jana, kesho itaisha tena kama leo. Okay, watu wa Mungu nisikilizeni, tumeanza mwaka, tarehe 31 tulikuwa wote hapa. Mwezi wa kwanza umeisha, hakuna kitu umeongeza kwenye maisha yako. Mwezi wa pili huu tunaenda watatu, wanne, watano, mwaka huu umeisha tena, hakuna kitu ulichokiongeza. Okay, hata kwenye kiroho hujaongeza kitu. Basi tuseme physically hujaongeza. Je, kiroho hata mahusiano yako na Mungu yamekuwaje? Ili sasa hata Mungu akusaidie. I have to end here. Tarehe 31 mwezi wa 12 ilikuwa juzi. Huu ni mwezi wa pili, tunaenda watatu kesho kutwa. You are becoming old day and days. Mimi tarehe 31 mwezi wa 3 nasherehekea birthday yangu. Nilishasema party nyingine mbaya ya birthday usiyojua ni kwamba kila unaposherehekea birthday yako, nisikilize, party nyingine ya birthday usiyojua, tarehe 31 mwezi wa 3 mimi nasherehekea birthday yangu. Party nyingine ya birthday usiyojua ni hii, na hakuna mtu atakwambia. Mimi nikifikisha tarehe 31 mwezi wa 3 ikifika, kama nilikuwa nimebakiza miaka 3 ya kuishi hapa duniani, ikifika tarehe 31 ile miaka 3 ya kuishi duniani imepungua, itakuwa imebaki miaka 2. Then miaka 2 nimekuja kufanya nini duniani? Nimekuja kuzaa watoto tu na kuacha duniani. Okay, hata watoto unaoacha unawaacha na nini? Biblia inasema mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wanawe. Mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wanawe. Okay, hao watoto nitawaacha na nini? Sina kitu nilichoachia. Badala yake nitaacha majukumu kwa watoto na wale nitakaoachia. Alafu ikifika kuzika wanasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Wewe unaondoka duniani unakimbia majukumu na achia watu wengine majukumu. Okay, achana na watoto wangu kwa sababu kama nitakea sana juu ya familia yangu, watoto wangu, ndugu zangu. Je, watoto wangu watakula nini? Mke wangu atakula nini? Ndugu zangu watakula nini? Familia yangu itakula nini? Hiyo ni selfish. Je, nimeitwa kuhudumia watoto wangu, kuhudumia familia yangu, kuhudumia wazazi wangu tu? Je, sioni kama kuna kundi kubwa la watu huku nyuma wananihitaji? Guys, tuache ujinga. Tandika mtu kofi mwambie acha ujinga. Hebu chapa dada mmoja kofi mwambie acha upumbavu. Kama kuna mwanaume mtandike kofi mwambie acha ujinga. Mimi sijajua kwa nini roho anaugua sana ndani yangu leo. Nimesema chapa mtu kofi mwambie acha upumbavu. Itakushangaza eti kukuta mchana kweupe, yani mchana kweupe, mchana kweupe leo. Yani sikiliza, mchana kweupe unakuta mchana kweupe hivi. Mwanamke tangu asubuhi anachati na mwanaume lele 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 lele, njoo nyumbani. Unaenda kufanya uzinzi mchana kweupe. Mwanaume mchana kweupe, yani kweupe hivi kweupe. Hana afanyi kazi, anakuita ukafanya uzinzi, na wewe unaenda kufanya uzinzi mchana kweupe. Na umri unaenda, anakuchezea tu. Alafu ukitaka kujua watu walivyo wajinga, kitu kama hiki hakuna mtu atataka, lakini post ujinga, yani post ujinga. Ndio hicho kizazi tunachokizalisha leo. Post ujinga. Huo ujinga utakao post utaona wana view watu wote. Kama una followers 200,000, wote wataangalia.
Ni sawa na juzi kwenye group lile letu la maombi juzi nimewaambia watu kwenye ile group letu eti mtu amelala mchana. Mchana huyo mtu amelala na ni kijana, anasema eti Bishop, nimelala nimeota ndoto mchana, naomba unitafsirie. Mchana una kazi, ni binti, hujaolewa, una kazi, una mtoto, hujui utaolewa lini, hujui utapata kazi lini. Tena unasema nimelala nikaota ndoto mchana, Bishop kanitafsirie. Guys, change generation. Ukitaka kuelewa kitu tunachokizungumza, toka nyumbani kwako, angalia mtaani, angalia watu wamekaa tu, hawana mawazo, hawana akili, hawana kitu chochote kile cha kufanya, wako tu wanasubiria siku ipite iende, wanasubiria siku ipite iende. Let me end up. Let me winding up here. Let me winding up here. Niombe ukitoka hapa na ukisikiliza ujumbe huu, nisaidie kushare na mtu. We mtumie tu mtu, mtumie tu mtu Instagram yake, mtumie mtu kwenye DM yake. We tuma kwa mtu DM yake, mwambie sikiliza, kuna ujumbe wako hapa. Jitafakari tena, jichunguze tena. Kama mnavyoshareaga zile posti nyingine za kijinga, na huu share utamsaidia mtu. Kwa nini unashare na mtu ujinga? Share naye kitu chenye akili. Niombe pia jambo hili watu wa Mungu. We need to do this seminar. Mahesabu niliyoyapiga ni haya. Tunahitaji milioni 15. Hizi milioni 15 ni kwa ajili ya nini? Hizi milioni 15 ni kwa ajili ya kufanya semina. Nimewaza hivi, tufanye semina maalum kwa ajili ya hawa an ordinary child. Hawa ni wale watu waliokuja duniani wakiwa na maisha tofauti, ili tuwasaidie, tuwafungue. Semina hii moja itakuwa ni ya live, manake tutakuwa inarushwa live. Tutatafuta namna yoyote ile turushe live YouTube na Instagram. Mbili, tutakuwa uwanjani au kwenye ukumbi. Sikilize, tutakuwa uwanjani au kwenye ukumbi. Kwa hiyo tutakuwa na hii semina ya live ambayo itakwenda live, tutarudisha kwenye social media zetu, tutaonyesha, na tutakuwa ukumbini au tutakuwa uwanjani kama tutakavyokuwa tumechagua. Tatu, tunahitaji kwa kuipromote hii semina, maanake ni watu wa Mungu, ninajua huko nje kuna watu wengi sana ambao tunahitaji kuwatouch. Ndio maana nikalenga sana tufanyie uwanjani. Kwa hiyo tutahitaji kutangaza hii semina kwenye vyombo vya habari. Tutatumia redio aidha tutakavyofikiri. Tatu, tutakuwa hii milioni 15 ni kwa ajili ya waimbaji, kwa ajili ya kukodi hivyo vitu ambavyo vitatumika. Kwa haraka haraka tutahitaji kama milioni 15. Niombe hivi. Hebu jitoe tu, sema najitoa kama kwa Bwana. Sema najitoa kama kwa Bwana. Wewe sema tu najitoa kama kwa Bwana. Niombe wote tuwe wanakamati kwenye hii semina. Wote, yoyote atakayesikiliza hili aseme mimi nitakuwa mwanakamati kwenye hii semina. Kwa hiyo niombe yoyote atakayesikia huu ujumbe ambaye anasema nitakuwa mwanakamati kwenye hii semina, niandikie message kwenye 0768 20 58 71. Sikiliza tena, niandikie message ya WhatsApp kwenye 0768 20 58 71. Niandikie message yenye neno mwanakamati, alafu nitatengeneza grupu letu, alafu tutapanga hii semina, alafu tutapanga namna ya kuiendesha, alafu tutaifanya. Yaani natamani kila ujue, natamani kila mmoja atakayeiona aseme nimeguswa. Wewe niandikie tu message kwenye WhatsApp namba hiyo 0768 20 58 71. Hiyo message kwenye WhatsApp namba niandikie neno mwanakamati, alafu tukae tujadili. Aidha tuifanye mwezi wa 3 mwishoni au tuifanye mwezi wa 4 mwanzoni, ili tupate muda wa kuiandaa ya kutosha. Alafu hapa katikati tutakuwa na masomo na mafundisho ya kufunga na kuomba, kufunga na kuomba. Tukija tu kwenye ile semina ya maombi ni kufungua watu, watu waende wakatumikie makusudi yao, watu waende wakafanikiwe huko duniani. Sio kama umenipata mtu wa Mungu, na kama uko tayari sema niko tayari. Watu wa Mungu, haya mambo ya Mungu, ujue mambo ya Mungu tungeyabeba kwa umoja.
Tukasema tunasimama kwa umoja. Yaani tungempinga shetani, tungeenda huko duniani tumguse, tumsheki shetani hivi. Shida ni kwamba mtu akisikia akasema mimi hainihusu, nitamwachia Lady Magari. Lady Magari naye aseme nitamwachia Madam Yusta. Madam Yusta naye aseme nitamwachia Bishop. Madam Yusta sina uhakika kama ni yule ninayekufahamu. Madam Yusta kama ni yule ninayekufahamu, nitaomba pia ucomment hapo. Madam Yusta wa Chekereni. Kama ni wewe nimefurahi kukufahamu Madam Yusta, ninayekufahamu kama ni wewe, Mungu akubariki sana. Kama uko tayari watu wa Mungu, nisaidie kusema uko tayari. Nione hapo. This is so touching. This is so painful. Kama hutahurumia maisha yako na watu wengine, you won't be ready for this. Taja namba tena baba. Nimesema kama uko tayari, niandikie message kwenye WhatsApp number. Hiyo message iwe na neno mwanakamati. WhatsApp number ni 0768 20 58 71. Narudia tena, message itumwe kwenye WhatsApp number 0768 20 58 71. Message hiyo itumwe kwenye WhatsApp number na iwe na neno linalosoma mwanakamati. Then we will do wonders. I'm telling you. We will free life. We will set life free. Let us do something, watu wa Mungu. Wakati mwingine we have to stand for God. Siku moja Yoshua akasema, amueni leo mtakayemtumikia. Anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Sasa hii nyumba yangu mimi ndio nataka tusimame nao kwenye hii kamati. Wale watu wanaosema haya maisha ya kwangu sio ya kwangu, na ninaona watu hawana maisha yao, ndio nataka nisimame nao kama nyumba yangu. God bless you guys. Bila shaka nimekusaidia na ninatamani kukuona kwenye hii kamati. Natamani kukuona kwenye hii kamati. Let us do something. Ukitoka hapa nisaidie kushare pia na mtu. Ukitoka hapa nisaidie kushare kwenye DM ya mtu, utamsaidia. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Bila shaka nimeamsha imani yako. Bila shaka nimetupa kitu ndani ya moyo wako asubuhi ya leo ambacho ukikifanyia kazi kinaweza kikafanya kazi pia. Mungu akubariki. Usisahau pia Jumapili hii tutakuwa pale Dar es Salaam, Mbezi Beach Goigi, kuanzia saa 6 kamili mchana. Ukumbi unaitwa Mateo Hall. Wale wa Dar es Salaam ni neema nyingine pia tumepewa hiyo. Sijajua kwa nini Mungu ametuchagua mara mbili kwa mwaka huu. Tutakuwa tena pale Dar es Salaam tarehe 18 ambayo ni Jumapili hii kuanzia saa 6 kamili mchana, Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. God bless you. Wale kamati tukutane kwenye 0768 20 51 71. Share na wengine wote, waambie wasikilize ujumbe huu. Mungu akubariki sana. Natamani wote watu wa Mungu tuende kwenye hii kamati. Usijidharau, usijidharau. Uwezi ukajua kwa nini Mungu amekuita. Uwezi ukajua ni nini Mungu anataka tufanye. Uwezi ukajua ni maisha ya kina nani yako hatarini Mungu anataka kuyaokoa. Uwezi ukajua Mungu ameshajua maisha yako yamekamatwa vipi. Kwa let us do something. Mungu akubariki sana. Uwe na wiki njema yenye mafanikio tele. Shalom.